Kifungua.
Nalima maharage kama haya na parachichi hizo mnaona zinakuwa, lakini maparachichi mengine ni kama mnaona haya makubwa kabisa, haya tayari kwa kuvuna, na maharage haya yako tayari kwa kuvuna, si mnaona? Halafu pia nalima ndizi. Hii ndizi kama mnavyoona kwa kata ya Utalingolo, mimi ndio mkulima niliyelima ndizi nyingi kwenye zao la parachichi na zimefanya vizuri, na ninawahimiza wakulima wenzangu tulio katika kata ya Utalingolo, kijiji cha Mfereke na vijiji vinavyoizunguka kata ya Utalingolo, walime ndizi kwa sababu ndizi ni sehemu ya matunda, lakini pia ndizi tunanunua kutoka Mbeya, toka Songea, lakini kumbe na Njombe ndizi zinakubali. Kama mnavyoona wakulima wenzangu, mimi nina takribani ya mikungu takribani 30 katika shamba langu ambayo navuna na kuuza, mengine nakula. Lakini zao lingine nalolima, nimeanzisha kilimo cha pasheni, ambayo pasheni ndio hii nimeipanda. Ikishakuwa tayari imeshakuwa kubwa, nategemea kujengea vibanda ili pasheni iende juu iweze kuzalisha matunda mengi zaidi na kwa ubora zaidi. Nalima pia mboga mboga. Mashimo hayo yote mnayoona ni passion, nimepanda passion. Kwa katika shamba moja nalima vilimo karibu vitano. Nalima parachichi, nalima maharage, nalima ndizi, nalima mboga mboga, nalima passion. Kwa hiyo ardhi inaitendea haki, ila tu nimekosa masoko ya uhakika. Mboga ndio hizi hapa, nimelima mchicha. Huu ni mchicha. Huu ni mchicha. Na hii hapa ni figiri. Hii ni figiri. Kwa hiyo mboga mboga nalima mchicha, figiri, lakini bado nina mboga inaitwa mboga maboga. Nalima mboga maboga kama hii. Hii mboga ina faida kuu tatu. Kwanza ni majani ya mboga. Majani ya mboga kama mnavyoona, hii ni mboga inaliwa na mwanadamu, pia inaliwa na mnyama. Faida ya kwanza. Faida ya pili, majani haya hutoa maboga. Maboga yake tunatoa tetele ambayo ni kiungo cha mboga na pia inaleta afya kwa anayetumia hizo tetele. Faida ya tatu, hayo maboga ni chakula cha mifugo. Kwa hiyo napenda kulima haya maboga katika shamba langu kwa sababu napata faida tatu. Nachuma mboga nakula, na chuma maboga napata tetele, mabaki ya maboga nalishia nguruwe, ng'ombe na kadhalika. Na mengine nishavuna, ndio haya yanayoonekana. Haya sio majani, ni maharage. Watanzania wenzangu, wakulima wenzangu, haya ni maharage kabisa. Haya ni maharage. Hapa nimepata ndizi, lakini ninapokuwa nazidi kuitunza hii ndizi, basi nimelima mboga hizi chini hapa mnavyoona. Pana mchicha, pana figiri, pana mnafu. Basi baada ya muda mfupi nitachuma huu mnafu, nategemea hili shimo nililopanda hizi mboga nipate at least mafungu 10 ambayo ni sawa sana shilingi 5,000. 5,000 nitanunua umeme, nitasukuma maji atakuja hapa, nitaendelea kumwagilia ndizi. Lakini hiyo 5,000 nitaipata wapi? Nitaipata kutokana na hizi mboga. Nitakuwa sijapata hasara ninapouza hii ndizi. Kama mnapoona hii ndizi inafanya vizuri sana. Hii ndizi mnaona saizi ni kiangazi, lakini hii ndizi mnaona inafanya vizuri, inamwagiliwa na maji ambayo yanafika katika shamba langu kutumia teknolojia ya umeme. Umeme huu nimeunda vitu vifuatavyo. Nimenunua kitu kimoja kinaitwa generator la kufua umeme. Generator hilo linazungushwa na AMEC, mashine aina ya AMEC ambalo linatumia diesel. Basi nikifanya hivyo napata haya maji kutoka mtoni yananifikia hapa. Kiu yangu kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anton Mtaka na jopo lako kwa ujumla linalowapenda Watanzania wanaojishughulisha, naomba utuangalie sisi wakulima wa Mfeleke, tusambaziwe umeme kwenye kijiji cha Mfeleke Chini. Mfeleke Chini hatuna umeme kabisa, lakini mimi binafsi nawaombea na wenzangu tupate umeme, tutafanya vizuri zaidi katika kilimo chetu tukipata umeme. Mimi natumia mafuta kuleta haya maji hapa shambani, lakini nikipata umeme basi nitapunguza gharama. Mheshimiwa Anton Mtaka, naomba usikie kilio changu. Mimi mkulima, saidia nipate maji mengi niweze kulima parachichi nyingi. Mkoa wako wa Njombe utapata mazao mengi zaidi na utapata mapato mengi kupitia parachichi ambazo nitakuwa nimelima mimi. Na wengine wao ambao hawajaweza kufikia vyombo vya habari kama mimi wana mengi ya kusema, lakini mimi nawasemea na wenzangu, tunaomba tusaidie umeme Mfeleke Chini tupate umeme wa kutosha. Mheshimiwa mwandishi wa habari, hebu ona mandizi haya. Tulime mashamba ya ndizi. Mafanikio ni haya. Hii ndizi iko katika kijiji cha Mfeleke, kata ya Utalingolo, shambani kwa HB kama mnavyoona. Tenki hili nilijenga kwa ajili ya kuhifadhia maji, ili nihifadhie maji kutoka mtoni, nisukume na mashine maji kutoka mtoni yafike hapa yahifadhiwe humu, ili wakati sipo shughuli zingine za umwagiliaji ziweze kuendelea. Hili tenki lina ujazo wa maji lita takribani 40,000 kwa makadirio, sina kipimo maalum. Tenki hili nimelijenga wakati nikianzisha kilimo hiki kilimo cha parachichi katika shamba hili. Basi kwa kuona sina maji niliamua kujenga tenki hili ambalo mnaona limejengwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa hiyo mafanikio haya ya matunda yanatokana na haya maji ambayo yanahifadhiwa humu na kumwagilia haya matunda. Hapa ni senta ya mashamba yangu yote. Hapa mahali ni sehemu pa store ya kwa ajili ya vifaa kazi vya shamba. Kuna store ya vyakula vya mifugo na chumba kingine anakaa mfanyakazi ambaye analisha mifugo. Na kutoka kwenye geti la bluu kwenda geti la chini, hicho ni choo na bafu ambacho watu wanapokuwa hapa shambani wanapata huduma za kibinadamu na pia baada ya kazi wanaoga. Nimechimba kisima hapa chini, basi navuna hayo maji hapo kwa kupitia sola, yanakwenda kwenye tenki pale juu, basi hayo maji ndio watu wanafanya matumizi ya kibinadamu.